Wa kaunti.
Naam, mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Katika tukio la kusikitisha kutoka mjini Thika ni kwamba mwanamke mmoja alistaajabisha wengi baada ya jaribio lake la kumuuza mwanawe wa kiume mwenye umri wa mwezi mmoja kwa shilingi 20,000. Phoebe Machesa na washukiwa wengine watatu walifikishwa mahakamani mjini Thika ambapo walikana mashtaka hayo. Clement Masombo na taarifa zaidi.
Mwanamke wa umri wa makamo ameshtakiwa kwa kosa la ulanguzi wa watoto baada ya jaribio lake la kutaka kumuuza mwanawe wa umri wa mwezi mmoja kutibuka. Phoebe Machesa Barasa aliyefikishwa mbele ya hakimu mkuu wa mahakama ya Thika Oscar Wanyaga alisomewa mashtaka ya kuwa na nia kumuuza mwanawe. Machesa pamoja na washukiwa wenzake Francis Burino Osiolo na Catherine Akinyi Okelo ambao pia walikuwa mahakamani walikamatwa tarehe 2 Agosti mwaka huu karibu na eneo la All Shops, kaunti ya Nairobi. Wote walikana mashtaka dhidi yao. Hakimu Wanyaga aliamuru watatu hao kufanyiwa uchunguzi na afisa anayesimamia maslahi ya watoto wa kaunti ya Kiambu na kuwasilisha ripoti tarehe 17 mwezi huu wa Agosti ambapo kesi hiyo itatajwa.
So ulikuwa unawapea watoto, unapea nani mtoto?
Nilikuwa napea Francis.
Unafanya nini na yeye?
Amlee.
Ana uhusiano yote?
Hapana.
Kwa hivyo si ukweli ulikuwa unauza.
Sikuwa nauza.
Tutasikiza hii kesi tarehe 17 mwezi wa 10. Kesi itatajwa tarehe 17 mwezi wa 8. Mtahojiwa na ofisa wa probation, alafu ripoti itaandikwa, alafu koti itapeana bond.
Kulingana na mumewe Sadik Wekesa, Phoebe alikuwa na lengo la kuuza mwana wake shilingi 20,000.
Thursday nikatoka nikaenda job. Kuenda job nikarudi, sikuona bibi hakukua. Kwa hiyo wakati nikapigiwa simu, wakaniambia mtoto ako hosi amelazwa. Sasa kwa hiyo harakati mimi nikachukua jukumu, nilipata mtoto mwingine mdogo alikuwa hapo, nikakaa naye. Ikafika Friday sikuenda job, nikakaa hapo. Ikafika jioni, bibi anakuja ati mtoto ni amekufa. Kwa hiyo harakati nikauliza bibi amekufia wapi? Akasema hapa medical.
Sadik anadai kuwa tayari Phoebe alikuwa ameshapokea shilingi 9,000 kama rubuni ya shilingi 20,000. Anasema kuwa tatizo lilianza siku ya Alhamisi wakati mkewe alisusia kumnyonyesha mwanawe na kisha kutoweka naye baadaye.
Yes, nikajua kwa ajili wakati nilitoka kwa nyumba sikuwa nimemkomalisha kwa ajili hakuwa anataka kunyonyesha mtoto. Ndio venye nilikuwa ninamkomalisha, kwa nini hutaki kunyonyesha mtoto, uko na mpango gani? Sasa kwa hiyo harakati venye nilirudi jioni sikumkuta.
Kulingana na sheria za Kenya, mtu anayepatikana na hatia ya ulanguzi wa watoto anaweza kuhukumiwa kifungo kisichozidi miaka 30 au kutozwa faini isiyozidi shilingi milioni 20 ama yote mawili kwa wakati mmoja. Clement Masombo, KTN News.
Na mtazamaji, tukiachana hayo, hatimaye serikali